Bima Pub, urahisi wa maisha.
Makandarasi au wakandarasi pamoja na washauri elekezi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kukutana leo wote tukiwa buheri wa siha njema. Lakini pili ni kushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi kwa kuona inafaa kunialika katika mkutano huu wa leo, mkutano muhimu sana unaojadili masuala muhimu ya sekta ya ujenzi, hasa ukihusisha wakandarasi wa ndani au wazawa kama ilivyozoeleka kuwaita. Mkutano huu nirejee, ni muhimu sana. Wewe ni shahidi, kwa sababu ya mkutano huu tu ilitubidi jana tuwe na muda mrefu sana wa mazungumzo kati yangu mimi mwenyewe, wewe pamoja na waziri wa fedha. Na nafikiri mkiwaona wanasinzia sinzia muwaonee huruma, kwa sababu jana nimewaachia kwenye saa 9 usiku tukiwa tunajadiliana mambo na mimi nikijifunza mambo mbalimbali, lakini kubwa lililotuweka muda mrefu ni jambo la malipo kwa wakandarasi. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa viongozi na wakandarasi, najua suala kubwa ambalo ndilo linaweza likajenga msingi wa mjadala wa jumla ni namna pande mbili, kwa maana ya serikali na wadau muhimu wa sekta ya ujenzi nchini, mnavyoweza kushikamana na kufanya kwa sehemu kubwa yale matarajio ambayo Chama cha Mapinduzi, ambacho ndicho kilichopewa dhamana ya kuongoza nchi, inayatarajia na kuyategemea kutoka kwa pande zenu mbili. Na ninaamini mwisho wa mjadala wa leo na mazungumzo ya leo na majadiliano ya leo tutatoka na jambo la tofauti na mambo yataenda tofauti na jana. Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake ya uchaguzi tuliahidi kuhakikisha tunaweka mazingira wezeshi na rafiki kwa wakandarasi, lakini na sekta ya ujenzi ili kutekeleza miradi kwa manufaa ya pande zote. Serikali ambayo inategemea miradi hiyo kutekelezwa, wananchi ambao wanategemea kutumia miradi hiyo au miundombinu hiyo inayojengwa, lakini na ninyi wakandarasi ambao mnatekeleza miradi hiyo, na ninyi kuangaliwa kwa jicho mnalostahili na sio tofauti. Ndio maana jana tukatumia muda mrefu na mimi kujifunza, ili nikija hapa na mimi niwe na la kusema, lakini tukitoka tujue tunaenda kusimamia nini, kila mmoja kwa eneo lake. Ndugu zangu wakandarasi na washauri elekezi, nimeanza kugusia swala la malipo, na ninaamini nikitoa karatasi hapa sasa hivi nikasema kila mmoja aandike tatizo la kwanza ambalo anaona likitatuliwa kwake atakuwa na amani, 90% hapa mtaandika malipo, malipo, malipo. Kweli si kweli? Kwenye mjadala wetu wa kina na mawaziri wawili kama nilivyowataja, wa ujenzi na fedha jana, walinieleza namna wanavyochukua hatua kuhakikisha hilo jambo linafika ukomo, na wakanieleza na maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan kwao kuhakikisha wanatengeneza msawazisho wa malipo katika muda mfupi ujao, ili kila mkandarasi aanze kulipwa kwa wakati kila anapolea hizi certificate. Jambo hilo nimelifurahia na niwapongeze kwa sababu wamenipa njia wanazoendelea nazo kwenye utekelezaji. Lakini sisi ni Chama cha Mapinduzi na ndio chama tawala.
Katika pekua pekua zetu tumejifunza utaratibu unaotumiwa na Wakala wa Nishati Vijijini REA wa malipo kwa wakandarasi, lakini kuwa na certificate, kitu inaitwa nini? Mnaita LC, si ndio? Kwa kila mradi, ili kama kunakuwa na ucheleweshaji, benki zinachukua jukumu la kumlipa mkandarasi na serikali inakuwa inaiservice benki ili kumfanya mkandarasi asipate changamoto za malipo. Mimi nitoe wito kwa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na timu yako. Ukisikiliza wakandarasi wanaofanya miradi ya REA, malalamiko ni madogo sana kwenye eneo hili. Nendeni mkajifunze wanachofanya, angalieni namna ya kukileta kwa wakandarasi wengine kwenye maeneo ya miradi mingine ili kutengeneza uhakika wa malipo na kuwafanya na wao wawe na uhakika wa kufanya mambo yao kwa haraka na kwa wakati bila ucheleweshaji ambao huwatia hasara, kwa sababu ni ukweli kwamba ukiangalia miradi mingi wakandarasi huenda kukopa ili waitekeleze, ili waweze kuqualify na uwezo wa kufanya nini, wa kuitekeleza. Wakikopa wanabakia na mzigo mkubwa wa kuservice ile mikopo pale inapocheleweshewa yale malipo kwa wakati, na hivyo kuwaingiza kwenye madeni na hasara zisizo na lazima. La pili, nipongeze serikali kwa kupandisha thamani ya miradi ya wakandarasi kutoka wale wa ndani, kutoka awali ilipokuwa thamani yake bilioni 10 ndio ifanywe na wakandarasi wa ndani kwenda bilioni 50, ili angalau linatoa uhakika na kupanua wigo wa thamani ya miradi inayofanywa na wakandarasi wa ndani. Lakini hili pekee halitoshi, lazima twende tuweke na utaratibu utaoanza kulazimisha kila mradi mkubwa unaotekelezwa nchini kuwa na JV au kushirikisha wakandarasi wa ndani. Jambo hili linafanywa kwa washauri elekezi. Sasa tujielekeze kwa wakandarasi, kwa sababu haipendezi miradi mikubwa kama huu wa SGR unatekelezwa na mkandarasi wa nje, akimaliza akiondoka, kesho tunataka kuongeza kilomita 1, tumtafute tena mtu mwenye capacity ambaye atakuja kwa gharama kubwa, mobilization itakuwa kubwa kuja kutengeneza kilomita 1 tu ya kuextend kupeleka mahali fulani, hasa kwenye viwanda, kwenye maeneo ambayo yatahitaji huduma hiyo. Tukiwatengenezea mazingira wakandarasi wa ndani kuwa sehemu ya miradi hiyo, na tukaweka utaratibu kwamba vifaa ambavyo mkandarasi aliyepewa kazi hiyo kubwa anakuja kuifanya kazi hiyo, akiondoka anaviacha hapa nchini. Mkandarasi ambaye tumempa jukumu la kuwa sehemu ya mkandarasi mkubwa akibakia, akabakia na vile vifaa, hata kama hiyo kampuni itakuwa na muunganiko wa yeye au watu binafsi na serikali, maana yake tutakuwa na uhakika wa ule ujuzi kuendelea kutumika hapa kwa manufaa na kwa gharama nafuu, tofauti na kumtumia mkandarasi ambaye anatoka nje kwenye kazi ndogo ndogo. Lingine ni kulegeza masharti. Kumekuwa na masharti, kwa mfano hizi guarantees of performance. Naweka masharti kama vile huyu mtu anaenda pale kwenda kunyonga. Tutengeneze mazingira ya kuwa na masharti rafiki ambayo yanaendana na mazingira na uhalisia. Na mimi nina mfano, wakati nikiwa mkuu wa wilaya Kinondoni tulikuwa na mradi wa DMDP. Wakati tuna mradi wa DMDP tulikuwa na loti zaidi ya 80. Lakini ili kutengeneza mazingira ya ugumu tukabadilisha zile loti tukaziweka kwenye package. Tukaweka fungu kubwa la kazi kwenye eneo moja, alafu tunamtaka mkandarasi wa ndani ashindane na wageni. Alafu hiyo performance guarantee iliyowekwa, hata tungeunganisha hawa wote si ajabu hawaifikii, kwa sababu tunajua wapo giants huko ndio wana nguvu hiyo, tunawarahisishia wao kupita. Wakija wakichota wakipata faida wanaondoka, sisi wanatuacha, na hata zile ajira wanatupa za wakati, hawatutengenezei uhakika wa muda mrefu. Lakini hawa jamaa atake asitake lazima atakuwa na mhudumu ofisini, atake asitake lazima atakuwa na secretary.
Lazima atakuwa na mtu wa procurement, kwa sababu kila siku anawaza kutenda kuomba zabuni. Huyo atakuwa naye, hatamwacha katika kipindi chote cha maisha ya kampuni yake. Hizi ajira zitaendelea kuwepo. Au wanaokuja na kuondoka, mara nyingine kuna vitu tunapata hasara kwa sababu ya kutolinda mambo ya msingi ya ndani. Lakini la nne, Mheshimiwa Waziri, ni mtazamo hasi wa watendaji wetu wa taasisi na idara mbalimbali za serikali kwa wakandarasi wa ndani kuwa hawawezi. Ukiangalia kwa kina, Mheshimiwa Waziri, dhana kuwa watu wetu wa ndani hawawezi ila wengine wanaweza si sawa, kwa sababu ni kweli kwamba engineers wote waliopo serikalini wamesoma kwenye vyuo ambavyo wakandarasi wengi hapo wamesoma hivyo hivyo na wamesoma wote. Wakimaliza, mmoja akienda serikalini anaanza kumuona mwenzie hana uwezo, lakini yeye anao. Tunaanza kupimiana kwamba huyu hafikii kiwango nilicho nacho mimi. Chuo kimoja, mwalimu mmoja, taratibu zote zile zile, lakini huyu akiingia serikalini anaanza kumpima na kumthaminisha mwenzie. Hii sio sawa. Ni lazima tuaminiane, ni lazima tuwawezeshe wakandarasi wetu kufanya mambo makubwa. Ni lazima tutengeneze mazingira ambayo yatafanya kesho hawa wawe na uwezo wa kutoka hapa kwenda nje kwenda kufanya kazi kubwa kama wa nje wanavyokuja hapa ndani kufanya kazi kubwa. Na ili kuwezesha hilo, ni lazima kuwe na bondi pande zote mbili na kuaminiana kwa kiwango kikubwa sana na kisichotiliwa shaka. Wakati nafuatilia fuatilia, niliamua kutafuta mainjinia ambao walikuwa kwenye nafasi serikalini na wamestaafu. Nikakutana na wawili watatu, nikawa najifunza, lakini mmoja aliniambia angepata fursa ya kurudi serikalini leo, muda wote angetumia kuempower wakandarasi wa ndani, ili na yeye wakati ukifika wa kutoka akafikiria kutengeneza kakampuni kake kawe na nguvu ya kusurvive kwenye maisha huko nje kuliko ilivyo sasa. Nikamwambia sasa unashauri hivyo, umeshawahi kupata fursa ya kwenda kwa wenzio kuzungumza nao? Akasema sasa hivi hata mimi mwenyewe nikirudi huko serikalini milango migumu kidogo kufunguka. Sasa legezeni milango, toeni fursa ya majadiliano kama haya. Nami nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri na wizara yako kwa mkutano huu. Naamini utaleta suluhisho la uhakika. Kwa upande wa wakandarasi, mtaniwia radhi na ninyi mna ya kwenu. Wito wangu kwenu, ondoeni ubinafsi, ondoeni pia kutoaminiana, kuweni kitu kimoja, aminianeni. Acheni kutengeneza JV mnapoona mradi, kwa sababu ukandarasi ni biashara kama ilivyo biashara nyingine yoyote. Msipotengenezeana imani, hamwezi kutengeneza imani siku mnapoona mradi. Mkienda kutoaminiana kutaendelea mpaka siku mnapotekeleza ule mradi, na mwisho mtafika mta default kwenye mradi, mtaacha lawama, lakini mtatengeneza mazingira magumu kwa wengine nyuma yenu kuaminika. Sisi wote ni mashahidi, tuliwahi kupewa daraja la Mbutu pale Igunga, lilikuwa na wakandarasi wazawa wote na walikuwa kadhaa. Mimi sitaki kusema, nyinyi mnajua zaidi, lakini tuna mifano ya kweli ya wakandarasi wazawa ambao wametengeneza JV na wamefanya kazi nzuri sana. Najua kuna mradi wa Kilosa, ule mradi wa Ludewa I think Kilosa, ambao pale kuna wakandarasi wa ndani wanaufanya, wamekutana, wameshikamana, wanafanya kwa pamoja, mradi unafanyika vizuri, na hivyo ndivyo tunataka tuwe na JV za namna hiyo, lakini zisiwe JV za kutafutia miradi, ziwe JV za mioyoni, JV za kufanya kazi na biashara pamoja, ambazo zitawapa nguvu ya kuaminika Na kupewa kazi za thamani kubwa. Lakini baadhi yenu, sio wengi, wachache, kuchafua hadhi na heshima ya wakandarasi nchini kwa kuwa na makampuni ya mfukoni. Anabeba briefcase, dokumenti ziko humo, kila siku anahamisha ofisi. Leo akiomba mradi huu anaandika ofisi iko JMO, kesho kutwa iko Akiba, kesho kutwa iko Azania. Kwa nini hana ofisi? Anatafuta miradi akiwa anatembea na briefcase. Akipewa mradi la kwanza anawaza kujenga guest kwa sababu mkuu wa mkoa ametoa wito Dodoma kuna hiyo fursa. Ameingiziwa advance, fursa ya kwanza ni kufikiria kujenga guest badala ya kutekeleza mradi. Namba ya watu wa namna hiyo ikiongezeka, imani kwa wakandarasi wa ndani inapungua, na inapopungua inaenda kuwaharibia wenye uwezo na hivyo kuleta changamoto kubwa. Wito wangu kwenu, nyinyi ndio mwe viranja, lakini na wasajili na CRB, nyinyi ndio mnatakiwa kuwa na macho ya ziada, kutoa mazingira ya kuwa na checklist ya watu bora na watu wababaishaji, ili kuirahisishia serikali, lakini kuwarahisishia wakandarasi ambao wako serious na kazi kufanya kazi yao vema. Ndugu zangu, nimeambiwa nisalimie na nitoe salamu za chama. Itoshe kuwaambia Chama cha Mapinduzi kinawaamini na kuiamini sana sekta ya ukandarasi nchini na sekta ya ujenzi kwa ujumla. Tuwahakikishie tutaendelea kuhakikisha tunaweka mazingira rafiki ili mambo yaende. Lakini mwisho kuwapongeze kwa kushiriki kwa wingi, na ni wape wito wa kwenda kuangalia kwa pamoja katika mkutano wenu wa leo changamoto mahususi ili zitafutiwe majibu stahiki. Na mimi hata nikitoka leo nimekuja na wasaidizi wangu hapa, nitawaacha wakusanye yote mtayoyajadili na kuyatoa hapa kama changamoto, ili na sisi tutafute njia yetu, kwa sababu bahati nzuri, pamoja na kwamba waheshimiwa wamekaa hapo, lakini mimi mlango wangu wa kuingia kwa mamlaka kule juu upo karibu zaidi ya wao kidogo. Mimi nikibisha hodi kufunguliwa ni rahisi zaidi. Ninaamini tutatengeneza kitu ambacho kitaenda kusaidia kuboresha zaidi utendaji wa sekta hii. Asanteni kwa kunisikiliza, mbarikiwe sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.